Nisipige? Uwanja si wangu Bwana, niseme nisiseme? Maiki si nimepewa Bwana, nitamke nisitamke? Nishushe upako nisishushe? Mke wa kwanza ni mvumilivu. Mke wa kwanza anapajua kwenu. Mke wa kwanza anawajua ndugu zako. Mke wa kwanza anayajua madhaifu yako. Wa baba mnao wake wawili, una mke, wakati unamchumbia ulimwambia hakuna kama wewe Katoro, ninavyokuona una shape kama mlima Meru. Wakati unamtongoza ulimwambia una rangi ya dhahabu, una rangi ya lulu, nakupenda sana mke wangu. Wanaume unajua tunapojinadi mpaka wamama wanasema
Ndio yeye huyu huyu kabisa.
Una shepu kama mlima Kilimanjaro. Wadada wote wa Katoro na waona kama panya. Mke wako akakubali, ukalipa mahari. Wewe kwa nini una mke wa pili sasa leo? Kwa nini una Suzana yule mtaa wakati umempangisha? Iko siku utakufa, utatoa hesabu siku ile ya mwisho. Wewe na sio akina baba peke yake, hata wakina mama. Wakati mume wako anakuja, macho yalikutoka kama mjusi ile bwana na mlango, ukasema nimepata mbaba wa maana, mbaba mrefu kweli jamani, sabuni ya roho yangu. Mbona leo sasa sio sabuni? Mbona leo sio sabuni? Mbona leo imekuwa kama chawa ya moyo wako? Mbona sasa hivi kale kijana kamtaa wakati kisirisiri mkonako, na ndio maana ukipokea simu unasogea pembeni. Kwa nini? Kwa nini zile message unafuta ili mmeo asizione? Pole, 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 pole. Yesu anakupenda, kubali kuokoka. We baba, ona aibu. Yule dada unamdanganya, unasema utamuoa, kumbe unataka upate unachokitafuta. Ukishamjaza mimba unahamia Buseresere, Katoro unatoka. Sikiliza wewe, utahukumiwa na Mungu siku ile ya mwisho. Yesu anataka kuokoa. We kijana, unavuta bangi kwa siri, unavitia kwenye lile chimbo, unaenda na yule rafiki yako. Yesu anakuona na hiyo bangi yako. Wazazi hawajui kama unavuta bangi, maana kuna vidawa unaweka mdomoni vinazuia harufu. Siku moja utachanganyikiwa, utatembea barabarani, utaona kama kuna bahari, utaanza kuogelea. Sikiliza, ukichaa unakutafuta wewe mwizi. Yesu anakuona umekuwa kibaka mno, yaani unapenda hela mpaka vidole vinafanana na 200. Siku moja utakufa, utachoma moto wewe. Kimbilia kwa Yesu. Wewe kijana umefungua zipu mno, sasa funga, mpe Yesu maisha yako. Una wanawake 30 sasa inatosha. Dhambi ulizozifanya zinatosha. Sasa okoka. Umepata nini wewe? Dada yangu, na wewe unatisha. Umekuwa kama mpira wa kona, Buseresere wote wanakujua. Kila anayekuangalia anasema yule tayari. Akipita ni tayari, tayari. Wewe usiwe tayari, wewe tayari kwa Yesu Kristo. Mpe Yesu maisha, akuokoe, akuponye. Nipige nisipige? We mama unasali kwenye kanisa lile, unaonekana ni mstaarabu, lakini kumbe kwa waganga unaenda. Una hirizi kubwa iko kwenye kwapa, tena ni hirizi kubwa kuliko hata pua yako. Yesu anataka kusaidia na akuponye jioni ya leo. Wewe mama, watoto wako wote wana bima za afya, umewapeleka kwa waganga, wamechanjwa chale mwili mzima, wamepigwa wiring. Wiring, utafikiri wiring ya tumboni, mikanda ya shetani imejaa. Sikiliza, Yesu anakupenda, anataka kuokoe, usiende jehanamu. Kuna mtu ni mganga wa kienyeji hapa, okoka. Na we kaka, umezidi utapeli, umekuwa tapeli sana, ukizima hela hurudishi. Ngoja nirudi kwenye jukwaa langu. Umemdhulumu na Saidi ile 30,000. Kila sema siku unasema utalipa, lakini mpaka leo umekata kona. Ukipigiwa simu hupokei, hiyo yote ni kwa sababu hujaokoka. Ukiniangalia hapo nasema kahubiri kananizungumzia mimi, sio mimi, ni Yesu anasema na wewe. Na kama utakubali kuokoka, Yesu atakusaidia, atakupa na hela, utalipa madeni ya watu ili utoke kwenye vifungo vya shetani. Haleluya, haleluya, haleluya.
Vigelegele. We mama naye unatia aibu. Kwenye mkutano unawahi vizuri, mahubiri yakianza unanyenyua. Wewe huoni hata aibu? Wewe huoni hata aibu? Iko siku wa mgongo nao inuka nao Mungu ataufyeka kwenye gari. Si ulikuwa na kiuno kimebinuka hivi, Mungu atakirudisha hivi tena. Utakuwa unatembea hueleweki, unaenda huku kushoto au kulia. Kumbuka Mungu amekupa mwili huo ulio nao. Leo unajiona mjanja kwa sababu Mungu amekupa mdomo, ndio maana unaongea. Yesu anakupenda, anakusaidia. I say technique ni nzuri mchungaji. Yaani watu wananisikiliza safi kabisa. I say hata nikirudi Morogoro narudi nasema Yesu nilisema neno lako. Yesu nilisema neno lako. Yesu nilisema neno lako. Wana kwaya, Yesu anawapenda. Mkimaliza kuimba tulieni, wekeni miguu yenu sawa. Sikiliza neno kwanza katika maisha yako. Usizani umemaliza, na wewe ukifa utahukumiwa. Yesu anakupenda sana. Heshimu neno, heshimu neno. Nimalizie. We kijana, huendage kanisani. Yaani hata hapa basi tu ni neema ya Mungu. Uanze kwenda kanisani ndugu yangu baba. Moyo wako una kutu. Yaani hata shetani akikuangalia anasema huyu ni lambalamba yangu. Wewe, Yesu anakupenda, kubali kuokoka. Niseme nisiseme? Naomba nimalizie. Mama mmoja yuko Mbeya akaonyeshwa na Mungu kuzimu. Alikuwa yuko kwenye maombi akaonyeshwa na Mungu kuzimu. Alikuwa anatembea, ghafla akashangaa haipo katika eneo lile. Alipoangalia mbele, sauti ikamwambia endelea mbele. Kwenda mbele, Mungu wangu. Akaona sehemu inatisha. Sehemu inatisha, ina watu wengi, mamilioni kwa mamilioni, kama mchanga wa bahari. Jamani, kuzimu panatisha. Mungu akampa neema ya kusurvive. Kusurvive unajua maana yake? Kustahimili yale maeneo. Asante sana kwa sababu Katoro wazungu ni wengi, japokuwa bado ni weusi. Akawaona wale watu wengi wanalia, tunaomba dakika moja duniani tukatubu. Malaika anasema hamwezi kutubu duniani, mmepoteza nafasi. Duniani mliishi miaka 30 ukashindwa kuokoka. Pote mbali kaumu. Yaani wanalia, ulimi umefika hapa kama mbwa, wakilia machozi hayatoki. Ndio maana tajiri alisema naomba tone moja. Kuzimu jamani panatisha, moto mkali, halafu humuoni mwenzako, kuna giza. Yule mama alipata neema tu ya kuona. Kwa hiyo kuzimu utamuona baby, utakuwa unalia, utasema tena baby, watu watalia kwa lugha zao, kila mtu atalia kwa lugha yake. Wasukuma watalia kwa Kisukuma, ya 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 ya. Kuzimu inatisha. Wachina nao watailia kwa Kichina. Kuzimu panatisha, kila mtu atalia kwa lugha yake. Wahindi nao watalia Kihindi, kuchi kuchi watae, kuchi kuchi watae, kuchi kuchi watae. Kuzimu. Wazungu nao watalia kwa Kizungu, all right, no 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 fire, no no no, Jehanamu, no no. Leo afadhali uokoke mama yangu. Wakongomani nao watalia Kikongo, mokili mabisa na pesa nangayo nyoso nangaye nzambe nanga na pesa ya nini? Ya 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 ya. Wewe okoka leo. Kama Masai anaweza kutembea na fimbo, kwa nini wewe usiokoke? Kama Masai anaweza kutembea na panga, kwa nini wewe usiokoke? Jioni ya leo Yesu anakupenda. Jioni ya leo Yesu anakutaka. Jioni ya leo okoka. Jioni ya leo tubu dhambi. Jioni ya leo mpe Yesu maisha. Haleluya! Mpe Yesu maisha yako. Bwana mwimbaji. Kumbe leo ni kali bwana, afadhali. Simama juu pale ulipo. Huyu kijana anachezea. Mimi nazungumza jehanamu kama ilivyo kweli. Haya, naomba simama juu pale ulipo. Sasa ona vituko. Wengine wanasimama, wengine wanalala. Simama juu mama yangu wewe, kuzimu ni pabaya. Sasa usiondoke ndugu yangu, kuzimu ni pabaya. Siku ukifa, huyo rafiki yako huyo amevaa shati ya Yanga, atakuwa anaangalia mpira Yanga anacheza na nani, na Mwadui. Kubali kuokoka jioni ya leo. Kubali kumpa Yesu maisha. Asante watu wa Katoro kwa kuitika.
Naomba usogee mbele kidogo. Sasa angalia, nikisema sogea mbele kuna watu wanakuwa wagumu. Sogea mbele kidogo baba yangu uliyeko kule mlimani. Sogea mbele kidogo. Safi. Watu wa Katoro wamesikia neno la Mungu, wamelielewa. Safi kabisa, safi safi. Brother aliyevaa kofia ya nani ya chama fulani, sogea bwana, tuko kwa Yesu bwana. Uliyevaa begi mgongoni na angalia mbele. Njoo, kuna begi la Yesu hapa, Mungu anataka akupe. Sogea mbele kidogo. Mama anajifunga vizuri na kitenge, sogea mbele kidogo. Waambie na rafiki zako wasogee mbele kidogo. Jamani, sikilizeni sauti ya Mungu, tii sauti ya Mungu. Hebu mshangae huyo ambaye asogei, mwambie ndugu yangu, una roho gani? Wewe kaka unayegeuka wewe, ukienda kuzimu sitadaiwa damu yako. Sogea mbele, kuokoka sio lazima, utachagua mwenyewe. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Hongera sana kwa kusogea. Hebu naomba nyosha mikono yako juu sasa. Nyosha mikono yako juu sasa. Baba zangu, nyosheni mikono juu. Tuimbe wote wimbo huu. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Damu ya Yesu. Naomba fumba macho yako niongee nawe kitu kimoja. Shusha mikono juu, shusha mikono chini, niongee nawe kitu kimoja. Alafu nitamwita rafiki yangu mzuri aweze kutuimbia wimbo safi kabisa. Shusha mikono yako, inamisha kichwa chini. Baba unayeniangalia, inamisha kichwa chini. Mimi sina hela ya kukupa. Inamisha kichwa chini. Wanakwaya na nyinyi pia, ninyi na nyinyi na yale yale. Asante. Huyo naye amekaa kama polisi, basi haina shida. Inamisha kichwa chini. Nisikilize mtu wa Katoro, mtu wa Buseresere. Kwa kweli ninakupenda sana. Usidhani ni kitu cha kawaida mimi kuwepo hapa. Ndugu yangu mtu wa Buseresere na Katoro, hivi unajua kuna siku utakufa? Unajua? Leo ni Alhamisi. Unajua kuna siku haijulikani ni Jumatatu au Ijumaa au Jumapili. Kuna siku utakufa. Unajua hilo? Unajua kama Yesu anakupenda? Hivi jiulize, miaka 200 ijayo utakuwa wapi? Utakuwa fuvu, mwili utaoza, mashavu yote yatakuwa yamejaa minyoo, watu watakusahau, misalaba iliyowekwa pale kwenye kaburi haitakusaidia. Sasa kwa nini usiokoke wewe bouncer? Umemtumikia shetani kwa muda mgapi? Asante. Kama unakubali kuokoka, unasema nataka siku nikifa nifike mbinguni, nyosha mkono wako juu. Mama yangu nyosha mkono juu. Wa mama yani hawana shida kabisa. Safi kabisa. Nimeona na vijana wengi safi kabisa. Nyosha vizuri, nyosha vizuri. Nyosha vizuri. Usione aibu. Mbona waganga siku hizi hawana aibu? Wanaandika kwenye mabango, tunavuta mapenzi, kuvuta hela, kuvuta nyota ya biashara. Mbona hawaoni aibu? Jamani, kwa Yesu. Yes, yes, yes. Nyosha mikono juu. Safi kabisa. Safi sana mama zangu pale. Safi sana mama zangu pale. Safi sana mama zangu pale. Hongereni sana vijana pale. Yeah, yeah, yeah. Safi sana mama yangu pale. Sasa mtu yote aliyeokoka yuko karibu, msaidie huyo mtu aje hapa mbele. Mama yangu na baba yangu, njoo hapa mbele tuombe pamoja. Naomba usogee hapa mbele tuombe Mungu kwa ajili yako. Wewe ulinyosha mkono. Usione aibu, jijie, jijie. Unaenda kwa Yesu. Mama uliyeshika Biblia pale, samani, njoo hapa mbele tuombe Mungu kwa ajili yako. Safi. Oh, pigeni makofi mama huyu. Pigeni makofi. Safi kabisa, Yesu wangu Yesu. Vijana pale wamevaa shati za njano na Yanga wanaongoza kwa kuokoka. Njoni hapa mbele vijana wawili pale, nimeona wamevaa njano njano. Njoo hapa mbele mje kuokoka kwa Yesu. Mlinyosha mikono. Safi sana. Mama uliyevaa shati nyekundu. Uliyevaa shati nyekundu pale. Njoo mbele, nimekuita mhubiri, njoo. Njoo umpe Yesu maisha yako. Oh, oh, inanena mema. Asante sana. Safi kabisa kijana mwenye begi, hongera sana. Mkutano mzima tuwapigie makofi. Sasa nikupe siri moja. Siku ile uko kuzimu, halafu ulinyosha mkono ukakataa kuja mbele, utajuta. Utasema Yaani nilikuwa nimenyosha mkono kabisa, ni kishetani, kishetani. Haya, kama bado upo njoo haraka. Geti linafungwa hilo. Asante. Njoo mbele, mchungaji anasema anazidi kuja, njoo, njoo, njoo haraka, njoo, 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 njoo.
Yes.
Yuko wapi? Njoo, njoo. Safi kabisa, mama huyu anakuja yuko anakimbia, hongera sana. Mama safi sana. Mpisheni mheshimiwa huyu anapita katikati. Sogea mama hapa.
Inanena.
Haya, sawa. Haya, ulionyesha mikono yako juu, fuatisha maneno haya. Dada, kabla geti halijafungwa la mbinguni, safi kabisa. Haya, sema Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, Bwana Yesu, sitaki kwenda kuzimu. Nataka kuokoka.
Nataka kuokoka.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu.
Kwenye kitabu cha hukumu.
Leo ninaokoka rasmi.
Leo ninaokoka rasmi.
Amen.
Leo naokoka rasmi.
Asante sana, asante sana msukuma mwenzangu.
Amen.
Sasa ukiwa umetulia hivi unaweza kushusha mikono yako chini na kufumba macho. Tunataka tukuombee. Sogeeni hapo kwenye madhabahu kabisa. Msiogope, mko kwa Yesu. Tena hapa parapanda ikipigwa sasa hivi mnanyakuliwa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watu hawa jioni ya leo.
Yes. Yes, Lord.
Wametubu dhambi zao na kuziacha.
Yes, Lord.
Funika maisha yao leo kwa jina la Yesu.
Yes.
Magonjwa msirudi tena ndani yao. Pepo msirudi tena ndani yao.
Jina la Yesu. Kwa jina la
Majini msirudi tena ndani yao.
katika
Katika jina la Yesu, pokea uzima.
jina la Yesu.
Funguliwa in the name of Jesus. Pokea neema ndani yako.
Jina la Yesu.
Pokea ushindi wako.
Katika jina la Yesu.
Mungu afunike maisha yako leo katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Mungu afanye kitu ndani yako.
Yes.
Mungu afanye operation ndani yako katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Hebu punga mkono wako namna hii. Punga mkono wako namna hii. Kabla sijamuita treni mbovu. Je, kuna mtu yeyote mwenye hitaji lolote la kuombewa? Tusije tukamkatili. Ni kuja kuombewa kwenye mkutano, sasa wamezuia. Wakati naimba wimbo huu, naomba usogee mbele. Baba, katika jina la Yesu, nakabidhi mtoto huyu mikononi mwako.
Jina la Yesu. Yes.
Fire, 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 fire.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Nafsi yake. Haya, shika haya, pokea uzima.
Kwa jina la Yesu.
Fire, funguliwa.
Jina la Yesu.
Jesus Christ.
Jina la Yesu.
Uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima.
Jina la Yesu.
Haya, funguka. Pokea uzima.
Jina la Yesu.
Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea. Hujaombewa? Fire of Holy Spirit. Fire. Pokea kufunguliwa. Msaidie huyo. Hey, watu mmekaa mbali tena wakati ndio kazi yenu. Mmekaa mbali tena. Nini?
Kwa jina la Yesu.
Fire!
Sogea, sogea.
Haya, haya, pepo ilibakia. Magonjwa ilibakia. Kwa jina la Yesu.
Kwani nyinyi mjaombewa wote?
Hebu sogea dada hapa. Nataka niombe Mungu kwa ajili yako. Sogea. Pokea uzima. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akusaidie. Asante, unaweza kurudi sasa ulikotoka. Kuna mtu ambaye hajaombewa? Wote mmeombewa, unaweza kutoka. Unaweza kurudi ulikotoka. Haya, mpe Yesu makofi na vigelegele. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mpe.